Mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena kwa ajili ya kufahamishana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa burudani Tanzania. Na leo ninayo story kutokea WCB kwake Diamond Platnumz, ambaye mara baada ya kuwa stori za watu wengi zimekuwa nyingi na baadhi ya watu wakimwandama, hususan nimeona wakazi, hali kadhalika mwanadada Mange Kimambi naye pia amekuwa akimwandama Diamond Platnumz kwa siku za hivi karibuni kwamba alisema hawezi kufanya tena kazi na wasanii wa Tanzania. Kwa sasa anachokifanya ni kupeleka muziki wa Bongo Flava worldwide. Inakuwaje tena na rudi tena kuja kufanya collabs na wasanii wa kibongo? Lakini Diamond Platnumz yeye mwenyewe amerudi na kuthibitisha kwamba pamoja na yote ambayo anafanya, lakini mwaka huu anategemea kufunga kwa kishindo, kwa sababu ameandaa kolabo mbili, kwa maana kwamba kuna nyimbo mbili ambazo amewashirikisha wasanii wa Kimarekani, hiyo ikiwa ni kwa ajili ya mashabiki wake ambao wanatamani kuona akiendelea kufanya vyema katika muziki duniani. Na amesema, amethibitisha hilo kupitia Insta story yake ambapo ameandika kwamba August nina kolabo mbili nzito za Kimarekani kwa ajili yenu. Trust me we good. Mungu ni mwema na Bongo Flava itamaliza huu mwaka kwa heshima. Akawa ameweka emoji za fire pamoja na ndege akionyesha kwamba mwamba anazidi kupaa. Kwa hiyo wale wote ambao design kama wanamdisa Diamond Platnumz na kusema kwamba hayaishi maneno yake, basi tambueni wazi kwamba Platnumz D Chibu D anakuja na kolabo mbili. Na kwa hivi sasa nyimbo ambazo Diamond Platnumz anatamba nazo ni kupitia ngoma ambazo ameshirikishwa of course. Ngoma ya kwanza ambayo ameshirikishwa ni ya Jux, ameshirikishwa inaitwa Enjoy, lakini nyingine pia ni ya Rayvanny Vanny Boy ambaye binafsi amemshirikisha Diamond Platnumz pamoja na Jux, ngoma yao inakwenda kwa jina la Yaya. Sasa hii ni moja kati ya good time sana kwa Diamond Platnumz, lakini vile vile kwa hivi sasa anafanya maandalizi ya Wasafi Festival, show kubwa au tamasha kubwa of course, ambalo amesema kwamba litakutanisha wasanii wengi Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba muziki wa Tanzania unakwenda to the next level. Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa wanazungumza mambo mabaya kuhusiana na yeye, hana muda kuconcentrate nao zaidi na zaidi, anachofikiria ni kuweza kuchapa kazi zaidi, mradi tu wa Tanzania wafurahi na mashabiki zake wapate kuona kwamba bado kazi anaitandika ipasavyo.